Sudi Jongo anaarifu zaidi kuhusiana na kile ambacho kilijiri kwenye dakika 90 za mchezo huu ambao Simba alitokea nyuma.
Namungo wanamaliza dakika 90 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club, wanapoteza kwa kufungwa magoli 3-1, mchezo ambao katika kipindi cha kwanza wao ndio walikuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 21 na mpaka mapumziko Namungo alikuwa anaongoza kwa ushindi wa goli 1-0, lakini kurudi kwa kipindi cha pili Simba ilibadilika, ambapo pamoja na mabadiliko ambayo mwalimu wa Simba aliyoyafanya, lakini juhudi za wachezaji pia zilionekana kuimarika na kupatikana kwa mabao matatu mpaka kumalizika kwa mchezo huu, Namungo waliweza kupoteza kwa kufungwa magoli 3-1. Nimezungumza na golikipa wa Namungo FC Nahimana Jonathan ambaye yeye ndo alikuwa mlinda mlango kwa upande wa Namungo, na hapa amezungumzia sababu za kupoteza mchezo huo.
Tatizo upande wangu ni tumevunja game plan ambayo tumekuwa tumeanza nao kipindi cha kwanza. Tumeruhusu Simba sana ije itushambulie. Tumecheza nyuma sana kipindi cha pili, imetuletea madhara na ndio maana tumeelekea kupigwa goli tatu hizi dakika za mwisho. Kwa sababu tumeshika confidence sana, kwa sababu ukiona hata goli ambazo tunafungwa sio goli Simba imetengeneza, ni goli sisi wenyewe tumewapa, yani kiufupi yani. So tunajipanga na mechi ijayo. Matumaini bado ya kutafuta top 4. Tuna mechi moja ya kiporo na Biashara, tuna mechi moja ya kiporo hapa nyumbani na Prison. Tunategemea kushinda ili tuende kucheza finali na Biashara kule, ambaye mwenye atashinda ndio atachukua nafasi ya nne.
Alikadhalika mashabiki wa Namungo FC nao wakatia maneno yao kufuatia matokeo haya katika uwanja wa nyumbani.
Naitwa Malkia Wanyuki wa Namungo Sports Club. Inaniuma kwa sababu leo nilisema kwamba pointi tatu nisaidie kutoka katika timu yangu yani. Kocha siwezi kumlaumu sana. Siwezi kumlaumu kwa sababu amejitahidi kadiri ya uwezo wake. Na wachezaji na siwezi kuwalaumu kwa sababu wamecheza kadiri ya uwezo wao. Simba na Namungo ni kubwa sana na Simba. Kwa hiyo leo naishukuru Namungo wamejituma. Mpira gemu. Naiomba washabiki wenzangu wasife moyo, Namungo tupo, washabiki tupo.
Nimezungumza pia na mmoja kati ya wachezaji wa Simba Sports Club Hassan Dilunga, amezungumzia matokeo hayo na mchezo wote kwa jumla, huku mashabiki wa Simba nao wakionyesha furaha yao kwa kupata matokeo ya ushindi wa magoli 3-1, ikiwa ni ishara inayoonyesha kwamba wanaelekea vizuri katika msimamo wa ligi kuu msimu huu kuelekea kuchukua kombe la ushindi kwa mara ya nne.
Tunashukuru kwa kitu ambacho amekifanya kwa sababu yeye ndo ameisoma game akafanya mabadiliko yamezaa kitu ambacho amekiona, na tunampongeza kwa hilo kwamba tunajiamini kwamba sisi muda wote tunaweza tukashinda. Kwa hiyo hatujatoka kwenye mchezo, tumeendelea kujiamini, ndio maana mpaka dakika 90 tumeweza kushinda hii mechi.
Kwa majina anaitwa Ayubu Kawea, ni mwenyekiti wa tawi la kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Mchezo wa leo kwanza ulikuwa mzuri, Namungo wameonyesha uwezo wa hali ya juu, tumepata tabu, wametangulia goli, lakini tumefurahishwa na performance ya timu. Mwalimu amefanya sabu zimeenda kupambana, tumepata ushindi wa kishindo bao 3-1. Kwa hiyo tumefurahi sana, tunaelekea katika ubingwa, tuna imani tunachukua ubingwa mapema kabisa kabla ya mechi 5 mkononi.
Kwa matokeo hayo sasa Simba wanaongeza pointi kutoka 61 mpaka 64 kwa pointi tatu walizovuna katika uwanja wa ugenini hapa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi. Mimi ni Sudi Jongo wa Sport Extra ya Clouds FM.
Ni taarifa hiyo ya mwenzetu Sudi Jongo kutoka hapo wilayani Ruangwa mkoani Lindi wa Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania Bara ambao walikuwa ugenini dhidi ya Namungo, wakiendelea kuvipunguza vile viporo ambavyo vinawakabili kabla ya kuendelea kukamilisha msimu wa ligi kuu.